Moja ya show aliyokuwa ameifanya Harmonize, eh? So Harmonize katika hiyo show alikuwa ameweza kuwateka ipasavyo baadhi ya mashabiki wake, eh? Kwenye stage tulikuwa tunaona akiimba pamoja kwenye show hiyo Kahama. So unaambiwa kuna moja ya maneno ambayo alikuwa ameongea Harmonize on the stage. Maneno hayo ni kama yalikuwa yapo poa katika stage, lakini yamekuja kunukuliwa tofauti baada ya kuletwa kwenye mitandao ya kijamii. Na wakati huo utakumbuka Harmonize alikuwa yupo katika stage huko Kahama akitoa burudani. So kuna maneno ambayo alikuwa ameongea Harmonize. So baadhi ya watu sasa huko mitandaoni maneno hayo walihisi ni moja kwa moja ni maneno ya kumgusa mwanamke aliyewahi kuwa mpenzi wake, hapa namzungumzia Kajala. So ni short moja ya video ambayo imetembea sana mitandaoni. Ukipitia peji nyingi za udaku wameweza kuposti hiyo short ya Harmonize akifanya show huko na maneno ambayo alikuwa ameyaongea. So ukishuka kwenye comment, zimetoka comment nyingi sana. So moja ya maneno aliyokuwa ameongea hapo Harmonize on the stage wakati inapigwa nyimbo yake ya Msalaba Nitaubeba, na utakumbuka kwenye hiyo nyimbo ndani ya video ameshirikiana na mwanamke wake ambaye kwa kipindi hicho alikuwa ni mpenzi wake ambaye ni Kajala. So wakati DJ anataka kuiachia nyimbo hiyo ambayo inaitwa Nitaubeba, so Harmonize alistopisha hiyo nyimbo na kusema kuwa ameshautua msalaba, kwa hiyo hana haja ya kuubeba. Moja ya kitu ambacho kiliwafanya mashabiki wafikirie vitu vya tofauti kutoka kwa Harmonize. So kwa hapo on the stage ilikuwa imechukuliwa poa, lakini ukija huku kwenye mitandao ya kijamii naweza nikasema imechukuliwa tofauti. Comment nyingi zimekuwa za wadau, why Harmonize baada ya kupigwa hiyo nyimbo ya Nitaubeba, why aseme nimeishusha misalaba? Hebu cheki short video hii hapa ya Harmonize alivyokuwa ameongea, kisha na wewe utashusha comment yako. Yeah.
We, msalaba nishautupa, staki msema.